Eh?
Ni mtoto wa babu yangu upande wa babu mdogo.
Na baba yake na mama yake baada ya huyu mtoto kuzaliwa na uona mgogoro.
Ni kweli mchungaji.
Ni kweli. Nini ambacho kiliendelea alipozaliwa?
Huyu nimempokea akiwa mkubwa hivi hivi, amekuja chuo. Ila baada ya mgogoro unaoendelea kati ya baba na mama yake na baba yake, nilimkatalia asiende upande zote mbili.
Baba yake na mama yake waligombana.
Waligombana, ni hawaishi pamoja.
Hawaishi pamoja, lakini wanamng'ang'ania.
Wanamng'ang'ania ndio.
Sasa nini kinachoendelea? Kuna mzazi mmoja anahangaika kwa mganga.
Amina.
Na wanachotaka wao wanafikiri wanashindana wao, ila shetani wanampa mlango wa kumharibu mtoto.
Amina.
Wanashindana kwa waganga wa kienyeji. Namuona mzazi mmoja, simtaji kwa hekima.
Amina.
Anashindana kwa waganga wa kienyeji kwa lengo la kumtaka huyu mtoto. Na wanachomtupia ghafla angekubadilikia hata kutoroka kumfuata huyo mzazi, kwa sababu tayari wanamchukua ulimwengu wa roho.
Amina.
Naomba mlango Viki ufungwe. Sasa ngoja uone kinachoendelea. Usiku. Ewe mzazi ambaye unaenda kwa waganga, unampaka ubinti, ninakuamuru leo bosoko power joka wa kuzimu unayetumwa usiku ili umeze, mwache, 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 mwache. Ondoka Edriki, ondoka. Kuna joka anayetumwa usiku ameza akamtapike kwa yule mzazi katika jina la Yesu. Kama unavyotamaa ewe joka, ndivyo ambavyo naharibu hilo agano la kiganga katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama unavyotamaa, tawanyika, nakata kichwa chako, nakata kichwa cha ewe joka, joka mwenye vichwa viwili, joka mweusi, joka wa kuzimu. Ramasakata.